Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena ambayo ninaenda kukupatia neno la leo. Karibu sana ndugu yangu, ninakupenda na ninashukuru kwa support unayonipa kwa ajili ya kulike, kushare na kuangalia video zangu. Ninakupenda sana, Yesu azidi kukubariki. Ni asubuhi njema ambayo leo ninaenda kupeana neno la Kristo. Majina ni The True Gospel ama ukipenda Charles Ongoro. Niko tena asubuhi hii ya leo ili tukapate kuongea pamoja. Ni kwa ajili ya kushare neno la Kristo. Ni kwa ajili ya kushare neno la Kristo katika kila kona, tukapate kuelewa Kristo anataka vipi na Kristo anataka tuenende vipi. Leo nitafundisha mambo ya mahusiano na mambo ya hekima katika njia za kuielewa Biblia. Ninaanza kwa kusema ya kwamba Yesu kuhubiria watu 5,000 10,000 bila microphone ni muujiza mkubwa sana. Lakini watu wengi huwa hawaelewi kwamba huo ni muujiza. Watu 5,000 ni distance kilomita mbali kidogo, na Yesu alikuwa anaongea tu kwa sauti. Watu hawakuichukulia kwamba ni muhimu, lakini hiyo pia ilikuwa ni muujiza ambao Yesu alifanya, mojawapo ya miujiza yake. Wewe leo weka crusade na uhubirie watu 5,000 bila kipaza sauti, utaona vile inachosha. Ningependa kukwambia hivi, naingia katika mafundisho ya kifamilia. Leo nataka kufundisha mafundisho ya kumtanguliza Kristo katika kila jambo. Katika lolote unalofanya mtangulize Kristo. Lakini kabla hiyo nitakupa habari moja. Kuna msichana mmoja na dadake. Huyo mama alikuwa ameolewa na dadake anaishi naye. Basi siku moja huyu dada ambaye ameolewa akamlaumu mumewe ya kwamba hana nguvu za kiume. Basi wakaitwa kwa mkutano wa familia, mama yake na baba yake na wazee wameketi. Msichana ama huyu mama aliyeolewa akaambiwa, peana hoja yako. Je, kwa nini umekataa na umerudi nyumbani umtaki mumeo? Akatoa sababu yake akisema kwamba mume wangu hana nguvu za kiume. Basi familia ikawa imeona aibu, lakini ni jambo limekuja lazima litengezwe. Dadake yule msichana ambaye alikuwa anakaa naye akasimama akapinga hilo jambo kwa nguvu sana. Akasema ya kwamba haiwezekani, shemegi yangu ana nguvu za kiume, ninajua ana nguvu za kiume, mnamsingizia, nyinyi mnamsingizia. Sasa swali langu ni je, kwa nini huyu dada mdogo amtetee shemegi yake? Anajua nini kuhusu nguvu za kiume za shemegi yake? Wacha tuendelee na ujumbe wetu wa leo. Leo ninaenda tu kukupa ujumbe wa Kristo, ujumbe mzuri sana. Watu wengi wanapenda kusema ya kwamba ukitaka kitu anza kukitafuta kwanza, ndipo uje umtangulize Bwana. Leo asubuhi ya leo ninakupa siri tu ya Kristo. Ukitaka kazi, kabla hujaenda kutafuta hiyo kazi, mtangulize Kristo. Awe mbele na wewe uwe nyuma. Ukipata hiyo kazi itakuwa kazi nzuri. Lakini kuna mtu atakushauri akwambie ukitaka kazi nenda utafute kazi kwanza, ukipata ndio uje umuhusishe Kristo ili Kristo akulinde na akukubalie kwamba hiyo kazi ni nzuri. Hiyo si nzuri, hiyo ni kutumia akili yako mwenyewe. Katika jambo lolote tunalofanya, wacha tumtangulize Kristo kwanza. Ninasoma Methali 3 mstari wa 5 inasema hivi: mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Kwa kila jambo unalofanya mtumainie Bwana kwa moyo wako wote. Unataka kuoa, mtangulize Kristo. Unataka kazi, mtangulize Kristo. Unataka jambo lako lifanyike vizuri, mtangulize Kristo. Lakini usiende wewe kwa akili zako, alafu baadaye ndio uje umuhusishe Kristo akulindie hiyo kazi ama akulindie hicho unachotaka. Na hii ndio watu wengi wanasema. Nimesikia watu wakisema ya kwamba ukitaka kuoa, mambo na kupenda ni kibinadamu. Wewe unapenda msichana kwanza, unapenda kijana kwanza, alafu ndio muhusishe Kristo. Ili jambo ni hatari sana. Kila jambo, hata kabla hujaanza kutafuta mwenzako, ikiwa umefika wakati wa kuolewa, mtangulize Kristo awe mbele.
Kwa nini uende ukatongoze msichana ama mvulana ndiye uje umtangulize Kristo ukimuuliza, je, huyu ni mzuri? Kwa nini kabla hujaenda kwake omba, mwambie Mungu, imefika wakati nahitaji mwenzangu. Sasa Yesu, nionyeshe na unilinde katika hii kitu ninayoiendea. Na Mungu atakupa mke mzuri, Mungu atakupa mume mzuri, lakini usifanye makosa ya kwenda kwa akili zako kwanza. Watu wanasema ati kupenda ni kibinadamu. Nenda upende kijana, nenda upende msichana kwanza, alafu ndio uhusishe Mungu. Hiyo ni hatari sana mpendwa, hiyo ni hatari. Wacha tuende kwa Methali tena 19. Naenda kwa Methali 19 mstari wa 14 inasema hivi: nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwema au mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Mali na vitu mtu hurithishwa kwa babaye, lakini mke mwema mtu hupewa na Bwana. Sasa kama unataka kuoa na unaenda kwa akili zako bila kumtanguliza huyo Bwana, utapata mke mzuri kweli? Maana mke mwema anapatikana kwa Bwana. Ndio maana unakuta mtu anaoa, si muda mchache tu roho ya ujanja inaingia kwa ndoa. Mwanamke anakuwa mwerevu, mwanamume anakuwa mwerevu, vita vinaanza, ndoa inalipuka, kwa sababu tangu mwanzo hawakumtanguliza Kristo, walienda kwa akili zao. Wacha nimalize na Methali 30, Methali 30 nikiwa namaliza, Methali 30 mstari wa 30 inasema hivi. Methali 30 mstari wa 30 inasema hivi: upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakaye sifiwa.